Tutafute namna nzuri ya hawa wachimbaji wengine kupitia utaratibu mzuri waingie kwenye kukopeshwa. Inawezekana, mmeshafungua njia. Mheshimiwa Bina hapa atakuja kusema hawa wenyewe wana uwezo wa kukopeshana bilioni 1 paperless, yaani bila kuandikishana, bila ndio utaratibu wa maisha yao wanaofanya kule wachimbaji wadogo. Sasa benki yenyewe mna sehemu ndogo sana tu, nendeni mkaustadi ule mfumo wao, boresheni kidogo, wakopesheke hawa, tija itakuwa ni kubwa sana, tija itakuwa ni kubwa sana. Na naamini chini ya usimamizi wenu CRDB ili mtakwenda kulifanya na jambo hili litatokea. Dhamira ya serikali ni kuwajengea uwezo wa wachimbaji wadogo nchini Tanzania. Ndio maana niliunda timu chini ya makamu wa rais wa FEMATA ndugu yangu Victor Tesha ya kufanya utafiti wa kina wa namna kuwawezesha Watanzania kupitia mifuko ya dhamana kama ulivyosema Makitrida Mchomvu. Jambo hili tayari taarifa imekamilika, ipo mezani kwangu, na bahati nzuri gavana wa Benki Kuu ametupokea vizuri.
Kujua Dar es Salaam miaka 3 hii hapa unakaa porini tu, lakini anakuja mwenye mtaji anapata faida, anaenda kujenga kwao. Kwa hiyo Mheshimiwa Mulugo, kazi ni moja tu, kamwambie Mheshimiwa Rais kwamba Majid, waziri wa madini na timu yote ya wizara imewaokota, na kazi ambayo Mheshimiwa Rais amemtuma Anton Peter Mavunde kuja kuifanya Wizara ya Madini. Sisi Wasukuma, ndugu yangu, umefunga kazi, tumpigie kofi. Madini ni kitu ambacho kinahitaji gharama, kinahitaji kuchimbuliwa. Bila mtaji huwezi kuchimba madini. Nimesikia lugha hapa wanasema wale ambao sio wabobezi, mimi ndo mbobezi namba moja. Dr. Kabeto utanisaidia. Kuna mtu alikuwa anasema hapa madini ni kitu cha kuisha. Inawezekana hamjui madini. Madini sio dhahabu peke yake. Namba moja, madini ni udongo. Udongo utaisha lini? Madini ni critical minerals. Madini yamefanya utafiti kwa asilimia 16 na hayajachimbwa, yamechimbwa kwa asilimia 5. Kwa hiyo kuisha kwa hiyo madini na sisi tutakuwa tumeisha.
Naomba nifikishie salamu zetu kwa niaba ya Wanasongwe kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika kushukuru nihitimishe kwamba utufikishie salamu. Maana Bina amenituma mimi na mimi naomba nikutume wewe kwa sababu wewe na rais hata kesho utaenda kuonana naye. Waambie Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Songwe anakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2020 alipokuja pale Mkwajuni Songwe, nilisimama kama mbunge ambaye natetea kiti changu kumuomba aachie leseni ile iliyokuwa ni PL namba 009 kama ulivyoisema, awape wachimbaji wadogo pale Saza. Kama wote mnafahamu Saza Mine ndio kitovu cha madini. Hata Rais de Klerk wa South Africa wakati alizaliwa Saza, na kuna mgodi mkubwa sana pale Saza, hata Shanta wako pale. Ameachia ile leseni, ni utajiri mkubwa. Lakini Mheshimiwa Mavunde siku moja ukaniita mimi na papa ukasema, Mulugo, hamtachimba kwa mitaji yenu hii ya kujenga tu maduara ya timba ya miti, mtamaliza miti. Ukasema nendeni benki, uzuri na ripoti ipo, ina PPM kubwa sana ukienda pale chini mita 200. Kwa hiyo bwana Majid, tupeni hela bora bila, yani hizi hela ni za kuchukua hata kesho, nyewe leteni. Muwape wale wakuletee faida. Na mimi uzuri amenichagua ndio mlezi wao. Nipo kwenye kikundi lakini ndio mlezi wao, ndio mshauri wao. Nataka nikuhakikishie, naona nipendo na niamini, tutarejesha mikopo yetu vizuri sana.
Tumekuwa tukitoa mikopo mingi katika sekta hii kwa utaratibu ambao tumekuwa tukitoa nao siku zote, lakini mpango huu ni mpango bunifu na shirikishi ambao tumeshirikiana na tume kujadiliana jinsi gani ya kuboresha mikopo hii kwa walengwa. Mikopo mingi tumeitoa, na ukiangalia kwa haraka haraka hadi kufikia sasa Benki ya CRDB imetoa mikopo yenye thamani ya jumla ya shilingi bilioni 186 katika sekta ya madini, ambapo bilioni 136 zimetolewa kwa wachimbaji wakubwa na shilingi bilioni 50 kwa wachimbaji wadogo.
Bilioni 50 kwa wachimbaji wadogo ni kidogo sana, lakini tulifanya hivyo kwa sababu tulitumia mawazo ya kwetu katika ukopeshaji na kwenda kwa umakini zaidi, lakini tukifanya kwa ushirikishaji tutakwenda mbele zaidi na zaidi.